Maandamano ijaenda sawa na mumefanya haraka zaidi watu wa matatu. Hapana, mimi nilikuwa nataka maandamano iendelee mpaka one week. Na ma Gen Z, nyinyi wajinga sana nyinyi. Wajinga nyinyi. Sasa mlikuwa mnaenda maandamano nini fanyike? Na mmefaidika na nini kumpafu nyinyi? Mmeenda maandamano wenzenu wakakufa bora tu. Mafuta itasuka ipande na ipande zaidi. Mlikuwa naenda maandamano juu ya ijarudi chini, tutaongea na nyinyi. Sisi ndio serikali.
Ndio.
Tumesema tutaongea. Ende maandamano uone. President ya matatu, asante. Ameambia watu wangu, nimewapea 1 hour. Matatu zote zifanye kazi. Mafuta imepanda, hata haijashuka, sawa, endeni mfanye kazi. Na wamerudi. Sasa hii kila kitu iko sawa na mafuta ijashuka. Walikuwa wanaenda maandamano juu ya nini? Ya kuiba vitu za watu. Mafuta ijashuka. Na sisi Wajaluo tulisema tuendi, na kama kuna Jaluo yoyote mwenye alisikwa kwa hii maandamano ya jana leo, baada zitolewe, afungwe miaka 7. Kama kuna Jaluo mwenye alisikwa kwa hii maandamano ya jana na leo, 7 years prison.
Fungo miaka
Alikuwa unaenda maandamano juu ya nini? Ruto ni two term.
Correct.
Ni tu mafuta imepanda mpaka mbinguni. Ni tu term ni 2.
Tunaelekea Singapore.
Ijapandia Jaluo, ijapandia Kikuyu, imepandia kila mtu. Na mafuta inapita Kenya. Ikienda Uganda, Uganda ni cheap, Kenya iko juu. Pinga uone. Serikali ni yetu. Uhuru 10, Ruto 10. Mukasoma. Tulikuwa hatujasahau vitu mlikuwa mnaongea mkikampeni. Uhuru atakula 10. Wakasema Uhuru akikula 10 lazima hata Ruto akule 10. Ni nyinyi mlisema, sio sisi. Mnaenda maandamano kufanya nini? Na si uchawi,
Maombi.
ni maombi. Na sasa ni maombi. Ruto omba nao. Na Kenya iko sawa, mafuta iko sawa. Yesu Kristo, Nabii, Bishop William Samoei Ruto, Kenya iko sawa. Ni two term. Hata mafuta ipande mpaka Uganda ni tu. Hati sasa ndio Kenya iko mbaya? Hapana. Kenya iko mzuri. Na tunaumia sisi wote. Bwana Ruto naye ni mbili. Bora tu atangazwe. Hata kama atatangazwa Egypt, bora tu atangazwe. Ati wakati Uhuru alikuwa anakula 10, Kenya ilikuwa ni sawa. Nani alikuwa anaenda maandamano? Jaluo. Ruto akachukua. Jaluo akakataa kuenda maandamano. Sasa hivi tunatembea door to door. Siku ya maandamano Jaluo yote kwa nyumba. Kama unakula mogoka, kula mogoka mpaka na bibi yote. Hakuna kuenda maandamano Jaluo. Hatuendi maandamano sisi. Baba Raila Amolo Odinga, Mungu amweke mahali pazuri peponi.
mweke wach maber.
Lakini baba alituambia tusiende maandamano. Kama wewe ni Jaluo unaenda maandamano, risasi itakupiga bure tu, juu umeenda kwa kitu yenye sio yako. Hatuendi maandamano sisi. Yesu Kristo nabii, tunabudu pamoja. Tunapenda Bwana, sasa tunapenda Ruto. Na hata mimi sijui naweza pata kitu aje nigware mapaja yangu, hata mimi nichore Ruto.
Wacha.
Hakuna mtu mjinga.
Njoroge. Njoroge sahi, Njoroge Kamau, John, unafanya kazi mzuri. Mwingine Njeri kachora mwili yake. Kachora Ruto. Njoroge akaona. Njoroge akachukua petrol akamwaga kwa Njeri. Asante sana Njoroge. Kwa nini amemchoma? Ati amechora Ruto. Ni mzuri. Choma. Choma. Tutam. Bado. Mujaumia bado. Sisi tumeumia from 1963. Tunaumia tu. Sisi tulikuwa. Jaluo analia tu. Jaluo anang'oa reli, kikuwa na uza. From 1963 tulikuwa tunang'oanga tu reli. Kikuyu anabeba.
Grab.
Na Njoroge ukienda maandamano, vunja vitu na uibe. Usiende maandamano rudi kwa nyumba bora, hapana. Ukienda maandamano, iba, rudi na mzigo. Hakuna mtu mjinga. Niliona huko ilikuwa Githurai, walikuwa naiba pombe.
Chang'aa.
Ati hao wanaiba pombe.
Na miraa.
Pombe na mogoka unaiba. Iba tu.
Na mokimo.
Lakini hata muiba aje bwana, sisi tumechoka. Ruto ni bibi. Wandayi uko sawa, mafuta imepanda ijapanda, we huko wanaume waumi, we ndio uko hapo na uguswi. Jaluo yote Kisumu tulikuwa nafanya kazi, ilikuwa inaendelea mahali popote. Kama maandamano moja moja ilikuwa huko, tulikuwa tunabeba kwa boot Subaru Nairobi, maandamano zote zifanywe hapa ama Nyeri, lakini si Luo Nyanza. Orengo, Orengo, wewe ni mzee, lakini utumie akili yako kama mzee. Unaibisha watoto. Wewe ni mtu mkubwa mwenye kuna akili yako, uweze chukua microphone mbele ya watoto unaongeleza Mama Gladys Wanga. Hiyo ni madharau ndogo ndogo, ndugu yangu. Orengo, kuja pole pole, wacha kudanganya watu. Nyinyi mnadanganya, mnaenda maandamano. Si hao ndio walipanga maandamano? Si hao ndio walipanga? Hao hawakuenda. Nani alienda? Wewe mwenye huna kitu. Hakuna boss mwenye alienda maandamano. Hakuna boss mwenye alienda maandamano. Hakuna. Wote walikuwa kwa manyumba zao. Wajinga. Wakaenda wajinga. Nani mjinga wewe? Haukuitwa, ni president yao. Aliitwa, akafungua jacket, akapewa, akaambia mrudi kazi, mkarudi. Mafuta haijarudi chini. One week.
Toboa.
William Samoei Ruto ni smart kwa akili bwana. Huyu jamaa ni smart kwa akili. Na Gachagua, wacha kupanga vitu na unatoka. Kuja hapa. Sasa yuko na hii sura yake yote. Ako ameenda nje.
UK.
Na aenda alisema ati mafuta imepanda. Mimi ni Jaluo.
Mafunda.
Mafuta imepanda. Na anawacha mafuta imepanda Kenya, anaenda ng'ambo. Na wakasema Monday na Tuesday na Wednesday ni maandamano. Na waendi, wanatuma watoto wa watu. Wewe unaenda kuibia mama yako mwenye anakaa Soweto. Sasa zingine tukirudi ukirudi na simu kwa nyumba, unaweza pata hata umeiba simu ya best ya, yani simu umekutana na best yako, uliiba simu ya mama yake.
Ama girlfriend yako.
Hiyo nini sasa? Unaiba mwenye hana kitu kama wewe. Ukitaka kuiba, enda Ronda ama Karen, enda uibe kitu ya maana. Si CBD. Ati maandamano zote town. Kenya iko sawa. Hakuna mali yoyote ya Jaluo iko CBD. Hakuna. Na kama Jaluo yote kuna biashara hapo, toa. Sasa hii ni mbaya. Juu sasa mtu yoyote mwenye ameweka biashara yake town, hata wewe una risk. Hizo ni mali za umma, watachukua. Watachukua.
Town atisibidia hapo umefunga biashara yako. Hiyo ni yao, ya watu wa maandamano watachukua. So sisi tunajua Kenya iko sawa. Hakuna mahali popote penye Wakenya wanafinyika. Hapana. Wakenya wamefurahi mbaya kwa mkono ya William Samoei Ruto, wenye watu walimpigia kura wakimpenda mbaya. Tuokera tene, si uchawi, ni maombi. Kijana kutoka Sugoi mwenye anajua Bible kushinda kila mtu, William Samoei Ruto. Tam ni mbili. Unakula ukuli
Tamu ni mbili.
mbili. Mafuta imepanda ijapanda mbili.
Tamu ni mbili.
Unateseka uteseki ni mbili.
Mbili.
Yesu Kristo.
Yes.
Tutabudu pamoja. Na tam ni mbili. Tam ni mbili. Sasa wewe naongea tena unikuzie. Wewe ni nani? Njoroge enda huko. Sasa huko kwa maandamano. Unaweza kuona mpenjeliwa hapo. Yaani utanjoroge mwenzako. Pole. Sasa mwisho nikimalizia. James Aggrey Orengo.
Orengo.
Wewe ni mzee wetu wenye tunamheshimu, tuko na miaka. Lakini kitu uliongea Oyugis pale ni kitu yenye make sense. Uliabisha mama. Uweze ambia mama Gladys Wanga, mama mwenye ako na watu wake, wafuasi yake, mambo ya suruali aje.
Aje.
Orengo aje.
Orengo.
Uko na miaka 90 unaongea mambo ya suruali.
How?
Aje sasa.
Bado anasimama. Orengo wewe.
Ama Orengo ana mwenye anamtolea suruali, niongee kwa story ya Gladys Wanga.
Orengo. Mambo yenye
Mnatuonyesha aibu.
ni mbaya.
Ati Jaluo na tusi Jaluo mwenzake. Hiyo suruali. Na hata kama alitoa, sini yake alitoa.
Ulimuomba kakataa.
Bwana Orengo, wewe kuna suruali ya kutolewa. Na kama uko na hata wewe toa.
Wacha.
Wachana mama.
Wewe.
Mimi si mfuasi wa mama, lakini ukienda mbaya tunakwambia.
Tunakuambia.
Mimi si mtu wa Gladys Wanga, lakini kitu yenye Orengo alifanya si mzuri. Juu huyo mama pia ni kiongozi ya ODM, party yangu. Orengo si mtu wa ODM, ni ODM fake.
Alihama.
Kuna ODM original na ODM fake. ODM original ni ya Oburu.
Power.
Hii haina power.
Nataka power.
Tunataka power.
Haina power.
Power.
ODM ingine ni Orengo na watu yake wa kutoa suruali.
Linda mwananchi.
Hii ndio iko na power.
Haina power.
Una kama iko zimeleta.
Asanteni sana.